Unaona greda imepita shambani, imeharibu mahindi, imeharibu migomba, imeharibu kila kitu. Huu si uonevu? Mimi ni mjane, hakuna anayenitazama, lakini Mungu yupo. Lakini naamini na serikali itanisaidia. Hii ya Mama Samia haitaniacha bila kuangalia kuna mahindi shambani ambao ni chakula cha watoto.
Tumeagiza serikali itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatujaielekeza ikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuonea wajane. Kitendo cha diwani kuto kuendelea kuwepo kwenye eneo hili ambako tumekuja kwa ajili ya kutatua kero hii kimetufedhehesha sisi kama chama, kwa sababu yeye ndiye aliyepaswa kutoa ushirikiano wa kutosha.
Mimi majina yangu ni Joyce Jehova Roy Kahaya, naishi kijiji cha Akere, kitongoji cha Ifurini. Kilio changu napeleka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kilio changu kinahusu kupitishwa mtaro wa maji katika shamba langu. Mwaka 2020 walikuja na kuingiza mtaro ndani ya shamba. Alikuwepo mwenyekiti, alikuwepo mtendaji wa kijiji na mume wangu ndiye alikuwa mwenyekiti wa kitongoji. Ilikuwa ni shurti kwa sababu walikuja na mapolisi wawili wakiwa na bunduki. Wakaingia shambani wakaweka mtaro wakitumia greda ambayo iliathiri sana. Kulikuwa na mahindi, migomba, miti, vyote viling'olewa chini. Na baada ya kung'olewa chini wakapitisha mtaro wakasema watajenga. Huo mtaro haukujengwa. Wameuacha umejaa matakataka, umejaa maji. Kila maji yanavyokuja mafuriko yale yanaleta mchanga wa barabarani, mawe. Mwaka huu tarehe 28 mwezi wa 3 wamekuja tena, akiwepo diwani na mtendaji wa kata. Wamekuja na ile ile greda. Wakarudi tena wakaingia shambani, kuna mahindi, wakatumbukiza greda, wakaingia tena kutengeneza mtaro mwingine. Umeendelea kuniathiri. Shamba linaisha, mazao yaliyoko yanalimiwa chini, miti iliyoko imerudishwa chini. Jamani, hiki ni kilio. Inasikitisha, na mimi ni mjane. Yule baba alivyokuwa anahangaika kudai haki zake, kutetea, alishaondoka 2020 mwezi wa 6. Nimebaki mimi mjane na watoto wanne. Nao hangaika kwa ajili ya hilo shamba. Ndio linanisaidia watoto wangu wanasoma. Sasa wanakuja wanalima, wanalimia chini migomba, miti, mahindi. Naomba Mheshimiwa Rais anisaidie kwa hili. Walilima mwezi wa pili mwishoni kuingia watatu mwaka 2020. Baada ya kulima, mzee alichukua hatua za malalamiko, alifikisha taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji wa kata CCM. Alifikisha taarifa kwa mheshimiwa mbunge. Katika harakati za kuhangaikia hapo ndio kipindi cha corona kikaanza. Yule mwezi wa 3 hakupata kusaidika. Mwezi wa 6 akawa amefariki dunia. Niliendelea kulalamika kwa sababu baada ya muda maji yalikuja yakajaza mchanga na mawe wa barabara. Maji yakawa yanaingia sasa kama mafuriko, yanaingia hadi mgombani. Baada ya hapo watu wamelalamika lalamika, ndio wameamua kurudi awamu ya pili. Awamu ya pili ilikuwa ni kiasi ambacho wangeweza kufikiria tu namna ya kufanya, hata kwa kuchimba, kufukua ule mtaro kwa mikono, lakini hawakuangalia hilo. Waliangalia kupitisha tena greda bila kuangalia athari na hasara ambayo inazidi kuongezeka. Walipitisha ile greda, na greda alikuwepo mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wa kata, ndio waliomwagiza. Lakini walivyoingia shambani wale hawakuweza kuingia. Aliingia yule dereva tu peke yake. Nikampigia simu nikamwambia, diwani, njoo angalia kitu kinachoendelea. Akasema na matatizo mengine ninao suluhisha huko. Kwa hiyo sikumuona. Mtendaji wa kata pia sikumuona, hawakuingia kabisa kwenye eneo. Waliondoka wakaacha kazi inaendelea. Maombi yangu kwa Mheshimiwa Rais, pia hasara inayotokea, shamba lililochukuliwa ni eneo kubwa mno, hiyo ni hasara. Nalirudishaje? Hasara yote niliyoipata nafidiwa na nani? Shamba limeisha, karibu hatua 10 za upana wa shamba zimeondoka. Mimi kama mjane nasaidikaje?
Huku nilikuwa nimepanda na miti, si mnaiona? Lakini yote hii hapa imeng'olewa bila kuangalia kuna mahindi shambani ambao ni chakula cha watoto, linapitishwa tu. Hapa tayari tunaona mmomonyoko wa ardhi. Hii ni soil erosion kwa ajili ya haya maji walikopita, ndio haya yanaanza kuimomonyoa mpaka iishe hapo. Nitazunguka nikiombaomba.
Kwa majina naitwa Elineema Makleo, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Keri. Sisi kama chama tumesikia lalamiko na kero ya mama huyu akionewa na viongozi ambao walikuja kufanya zoezi ambalo walikuwa rasmi ndani ya shamba lake na kusababisha uharibifu mkubwa ambao wamekuwa wakiulalamikia kwa muda mrefu. Na sisi leo kama chama tumeamua kufika hapa ili kuona ni kwa jinsi gani uharibifu huo umetendeka, na tumefika hapa tukiwa na mheshimiwa diwani, wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wa serikali wa kijiji, viongozi wa chama kwenye tawi. Sote kwa pamoja tumeona ukweli ni kwamba hata sisi hatujaridhishwa na hali iliyojitokeza hapa. Lakini vile vile tulitaka mheshimiwa diwani atupe majibu ya serikali kwamba ilikuwaje na kwa nini uharibifu ufanyike. Na diwani kwa namna moja au nyingine hajatupa ushirikiano wa kutosha, lakini kwa kuwa tunaenda kuendelea na vikao vyetu kama chama, na sisi kama serikali kama chama ndio tunayesimamia serikali ya kata. Kwa hiyo tunarudi kwenye vikao sasa ili tukajue kwa nini mama huyo ametendewa hivi na ni kinyume. Tumeagiza serikali itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatujaielekeza ikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuonea wajane kama hawa wanaolalamika. Tulichotaka ni ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe kwa kufuata taratibu na maendeleo yaonekane na wananchi wasionewe. Kwa hiyo huu onevu kwa kweli kama chama tunaulaani, hatukubali kabisa, na tutarudi kwenye vikao vyetu na baadaye tutashauri namna gani swala hili litakwenda kumalizika, na endapo basi hatua zile zinazostahili kama chama tutachukua dhidi ya wanaoonekana kwamba walimtendea visivyo huyu mama mjane. Tumekutana na wananchi ambao wana maeneo haya na wanaishi kwenye eneo ile ambalo mtaro huu uliopitishwa, lakini wote wanalalamika, na hata mwanzo wanadai kwamba hilo greda lilivyokuja kwa ajili ya kazi hii walilizuia kule kwa sababu waliona linafanya uharibifu. Kwa hiyo wananchi ni wengi wanaolalamika eneo hili, na tumewasikia na tumewaona na tumeona maeneo hayo wanayoyalalamikia. Kwa hiyo sio swala la mtu mmoja tu kanalalamika kwenye eneo hili, ni wananchi wote walioko kwenye eneo hili. Tulitegemea kwanza diwani atoe majibu kulingana na kero hii, kwa sababu utekelezaji wa ilani kwenye kata hii huko mikononi mwake. Yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ndani ya kata hii. Kwa hiyo haya yote yanayotokana na maendeleo lakini yanaleta uharibifu, yeye ndiye anayepaswa kutupa majibu. Na mama anayelalamika anatuambia kwamba alishalalamika kwa diwani, lakini diwani hakuweza kumpa majibu au kutatua au kumpa maelezo yanayolingana na tatizo hili kabla halijaanza kutokea. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tutarudi kwenye vikao vya ndani, sisi kama chama tutakwenda kuzungumza na diwani atueleze kwa nini atoe ushirikiano wa kutosha kwenye swala hili. Kitendo cha diwani kuendelea kuwepo kwenye eneo hili ambako tumekuja kwa ajili ya kutatua kero hii kimetufedhehesha sisi kama chama, kwa sababu yeye ndiye aliyepaswa kutoa ushirikiano wa kutosha ili wananchi hawa waweze kutendewa haki au malalamiko yao yaweze kupata majibu. Na tutamwagiza kama chama ahakikishe anarudi kwenye familia hii kuonana na hao watu wote wanaolalamika na watafute namna bora ya kumaliza malalamiko ya hao watu.
Abel Isaki Isanja, mwenyekiti wa kijiji cha Akeri. Hakuna lalamiko lililoongezeka zaidi ya hili ambalo tulikuwa tunajijadili au kwenda kuangalia lalamiko la aliyeleta lalamiko la mama Joyce. Hakuna mlalamikaji mwingine aliyetoa lalamiko, wala hakuna mtu mwingine ameona kwamba kuna uonevu. Pale tumepeleka lalamiko hilo, au kwa sio lalamiko, kero ya ule mtaro kwa ajili ya hayo mafuriko yanayohamisha watu walioishi upande wa chini wa ile